Hello, Bwana Yesu asifiwe. Natumaini uko vizuri na neema ya Mungu inazidi kukufunika. Leo natamani tuangalie somo moja linasema usianze siku yako bila Mungu. Usianze siku yako bila Mungu. Usianze siku yako bila Mungu. Kwanza unabidi ujue kwamba unapoamka tu asubuhi, Mungu huwa anaiweka siku mikononi mwako. Yaani siku yako haiko mikononi mwa Mungu, iko mikononi mwako. Na ndio maana huwa Mungu hakuzuilii. Ukiamua kufanya uovu, ukiamua kufanya ubaya, ukiamua kufanya uchafu, ukiamua kufanya kitu chochote ambacho ni kibaya ndani ya hiyo siku, Mungu hatakuzuilia usifanye. Utafanya kwa sababu Mungu ameiweka hiyo siku mikononi mwako. Ndio zawadi ambayo mwanadamu amepewa. Mwanadamu amepewa zawadi ya kutumia masaa anavyotaka yeye. Na watu wote duniani tuna masaa 24, ila tunatofautiana kwenye mafanikio kwenye hayo masaa 24 kutokana na kiwango cha hekima ambacho mtu amewekeza juu ya hayo masaa 24. Kiwango cha hekima ambacho mtu anawekeza juu ya hayo masaa 24 ndio kinachotutofautisha kwenye maisha. Ila wote tuna masaa 24, wote tuna siku sawa, kasoro tu tumetofautiana muda wa kuondoka duniani. Sasa usianze siku yako bila Mungu. Kwa nini usianze siku yako bila Mungu? Jambo la kwanza, kwa sababu wewe ni mgeni duniani na Mungu ni mwenyeji duniani. Wewe ni mgeni duniani na Mungu ni mwenyeji duniani. Zaburi 119 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako e Bwana. Mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako e Bwana. Mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako e Bwana. Huyu ni nanilii? Ni Daudi alikuwa anamwambia Mungu ya kwamba mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako. Ulimwengu huu ni mpana kiasi kwamba hauwezi ukaumaliza wote. Na yapo yale maeneo ambayo yana riziki za maisha yetu, lakini yamkini yanaonekana kana kwamba hayana riziki za maisha yetu kwa sababu ya upofu. Kuna kisa fulani kwenye Biblia, Hajiri alipokuwa amepata kiu na mtoto anakaribia kufa. Mungu alichokifanya kwa Hajiri, akamfungua macho Hajiri akaona kijito cha maji. Alipoona kijito cha maji, akanywa maji yale na akajenga akaweka makao pale. Mungu alimfungua macho. Kwa Mungu ni mwenyeji, anajua namna ya wewe kutengeneza riziki. Na kwa sababu anajua namna ya wewe kutengeneza riziki, ndio maana anakuita, anataka umkabidhi yeye siku yako ili aitawale, kwa sababu anapenda ufanikiwe zaidi ya unavyopenda ufanikiwe. Ni asili ya dhambi tu inayowafanya watu wafanye maamuzi pasipo Mungu. Yaani ni asili ya dhambi tu inayowafanya watu waamue pasipo Mungu, watende pasipo Mungu, watembee kwa nguvu zao, watembee kwa akili zao. Lakini jambo la pili, kwa nini uikabidhi siku yako mbele za Mungu? Ni kwa sababu siku imebeba dhiki, imebeba masumbufu, imebeba makwazo, imebeba na vitu vya kutukatisha tamaa. Na kwa sababu imebeba vitu vya kutukatisha tamaa, ni roho ya utulivu pekee ndio inayoweza kufanya kuwa na ushindi katika kuifanya hiyo siku ifanikiwe. Ni tutapata wapi roho ya utulivu pasipo Mungu? Ushajiulizaga kwa nini wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji? Lengo ni utulivu, kwa sababu utulivu ni ile hali ya kutumaini katika pressure nyingi ya maisha. Yaani kuna pressure nyingi, kuna vitu vingi, lakini mtu anatafutia sehemu ya kutumaini ndo anapata utulivu. Mwanzo 1 mstari wa 2 pale utakutana na kisa cha Mungu mwenyewe kwamba ilimhitaji Mungu roho ya utulivu ili aanze kusema kilichoko ndani yake. Kwa sababu Biblia inasema nchi ilikuwa ukiwa, nchi ilikuwa utupu, nchi ilikuwa giza. Na nini kilichotokea baada ya hivyo vitu kuwa ukiwa? Biblia inasema roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Nikapata ufunuo kwamba alivyotulia juu ya uso wa vilindi vya maji, alikuwa anatafakari hali anayoiona na hali iliyoko ndani yake. Kwenye Mwanzo 1 mstari wa 3, Mungu akaanza kuumba, akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Akasema na iwe nini, vikawa nini. Maana yake nini? Anachokizungumza, anazungumza kwamba ni kwa roho ya utulivu tu inaweza kumfanya mtu akaumba. Ndio maana usiogope kwamba mwanaume anaweza akawa anapenda wadada wazuri, Lakini kwenye swala la kuoa anatulia. Kwa nini? Anatafuta mtu atakayempa utulivu. Anatafuta mtu atakayempa utulivu. Kwa hiyo sasa nini kinachotokea ni kwamba unapomkabidhi Bwana siku yako, kwanza anakupa amani inayokufanya utumaini hata katikati ya mazingira magumu. Na ndio maana Biblia inazungumza katika Mithali 23 mstari wa 26, mwanangu nikabidhi moyo wako, macho yangu yafurahishwe na njia zako, macho yako yafurahishwe na njia zangu. Sehemu nyingine anasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Ili mawazo yetu yathibitike katika Mungu, we have to submit our lives unto him. Tunahitaji kumkabidhi yeye maisha yetu aweze kuyasimamia na kuyatawala na kuyamiliki. Kwa nini ufanye mpendwa? Unachotakiwa ufanye ni ufanye Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: basi kabla ya mambo yote nataka sala, dua na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Manake kabla ya mambo yote, unapoamka asubuhi, Mungu anakutaka uwe mtu wa maombi. Mungu anakutaka uwe mtu wa kukaa naye kwenye uwepo. Kabla ya maombi, kabla ya kitu chochote, unabidi uwe ni mtu wa kukaa na Mungu kwenye uwepo. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa ulifanye, ambalo litakusaidia kwenye maisha yako, ni Wafilipi 4 mstari wa 6, anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba na kuamini. Ni asili ya dhambi tu inayomfanya mwanadamu ategemee nguvu zake, ategemee ujanja wake, ategemee utashi wake, ategemee kibali chake, ategemee kiburi chake. Ngoja nikwambie mpendwa, niseme hivi: gharama ya kutembea na Mungu ni ndogo kuliko hasara ya kutokutembea na Mungu kwenye maisha yako. Gharama ya kutembea na Mungu ni ndogo kuliko hasara ya kwenda bila Mungu kwenye maisha yako. Na yamkini hujaokoka, umesikia hii video. Yesu anakuita katika pendo. Anatamani kutembea na wewe. Anatamani afanye kazi na wewe. Anatamani unapofanya biashara uwe unafanya pamoja na yeye. Anatamani chochote unachokifanya ukifanye pamoja na yeye. Ni asili ya dhambi tu inayoweza kutufanya tutegemee nguvu zetu na akili zetu. Lakini mwanadamu pasipo Mungu hawezi chochote. Pasipo Mungu huwezi chochote. Utafanya chochote kitakuwa kwa sababu ya uangamivu wako, kwa sababu hekima yako ni ndogo kuliko akili za adui anaweza kufanya nje. Kumkabidhi Yesu maisha yako. Na mkini uko tayari unahitaji kumpa Yesu maisha yako, weka mkono wako kifuani nikuombee. Mahali uliposema, Bwana Yesu, leo hii ninakukiri wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Anza siku yangu na wewe. Uwe Bwana, uniongoze katika kila jambo. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. God bless you. Mungu akubariki sana. Amen.